Mila na desturi zinavyoathiri lishe ya watoto wadogo ni kwamba kuna tatizo kubwa. Kwanza katika nchi hii kuna makabila mengi sana, na katika hayo makabila kila kabila lina mila na desturi zake. Mila na desturi ambazo zinazuia kutoa lishe bora kwa watoto. Baadhi ya mila hizo au desturi hizo ni zile, kwa mfano, mzazi ambaye anafanikiwa kuzaa watoto wawili, ambaye mmoja ni wa kike mwingine ni wa kiume. Utakuta katika mgawanyo, hata wakati wa kunyonyesha, ule mtoto wa kiume atapewa kipaumbele zaidi kuliko ule mtoto wa kike. Hili limekuwa ni tatizo ambalo ni sugu na linajitokeza mara kwa mara kwa baadhi ya kina mama wengi. Vile vile sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha hapa ni wageni. Unakuta nyumba labda inakuwa na watu wengi ambao ni tofauti, wanafika kwa wakati mmoja. Mtoto yule anaangalia ni mazingira ambayo hakuyazoea, kwa hiyo inamfikishia mtoto analia na vile vile anaweza kukataa kula. Na matokeo yake sasa kwa yote haya ni kwamba mtoto yule kukataa kula, na endapo mzazi hataweza kutambua hili, mtoto yule atajikuta anakuwa na lishe pungufu na matokeo yake kuweza kuathiri afya ya mtoto na kukosa hivyo virutubishi. Kuna baadhi ambao walikuwa wanasema zamani kwamba mama ambaye ni mjamzito akila mayai kwamba mtoto atazaliwa pasipokuwa na nywele, lakini hizo ni mila na desturi za kizamani ambazo zimepitwa na wakati. Tatizo jingine ambalo mpaka sasa hivi limekuwa ni tatizo sugu hata kwa sisi wataalam ni suala la kusema yule mtoto ambaye ametimiza miezi 6 hawapaswi kupewa nyama. Mfano wanasema kwamba ni nyama ni ngumu, ni chakula ambacho mtoto hawezi kupewa. Nyama inaweza akapewa mtoto ambaye ametimiza miezi 6 pale anapoanzishiwa vyakula vya kawaida. Nyama ile inaweza ikachukuliwa, ikakaushwa vizuri, ikapondwa pondwa, ikachanganywa na vyakula vingine, mfano viazi, maziwa na vitu vingine, keroti, ambavyo mtoto huyu akapata lishe nzuri tu na kumfanya mtoto akaendelea kuwa na afya nzuri na akakua vizuri. Tunaelewa fika kabisa kwamba kuna athari ambazo zinaweza zikamtokea mtoto huyu asipopewa chakula bora. Mfano, mtoto anaweza akapata utapia mlo, mtoto huyu anaweza akapata udumavu wa akili na mwili. Mara nyingi sasa hivi tunalalamika kwamba tunazalisha taifa ambalo la watoto ambao hawaelewi wala hawafundishiki. Hii yote ni kwa sababu ya kutokupata chakula ambacho ni sahihi katika kipindi tokea mtoto akiwa tumboni mpaka anapozaliwa. Kwa hiyo sisi tunasisitiza ni kwamba mtoto anapaswa apewe chakula ambacho ni sahihi chenye virutubishi.